Kwa majina naitwa Dr. Adam Sijaona, ni daktari bingwa masikio, pua na koo au ENT. Tumekuwa tunafanya kazi hapa kwa Charles Kulwa Hospital kwa wastani kila baada ya wiki mbili. Mara nyingi tunaona wagonjwa wote ambao wana shida za masikio, pua na koo pamoja na mfumo wa shingo na kichwa. Kwa kawaida wagonjwa tunaona ni wengi, lakini labda ni makundi mawili. Kwa mfano kwa watoto tunapata kesi nyingi sana za mfumo wa pua ambazo wengi wao wanakuwa na zile ambazo ni nyama za pua ambazo ni tezi kwenye mfumo wa pua. Tunapata sana watoto kwa sababu kubwa moja ni sababu ya mabadiliko ya mazingira, kwa sababu inahusiana sana na allergy ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo zile tezi waga zinakuwa zinaziba njia ya hewa. Kwa hiyo wengi wao tunawapaga dawa, lakini mwisho wa siku waga wanaweza kuishia kwenye operation. Wagonjwa wengi sana ambao naona angalau asilimia 60 hadi 70 kwa wagonjwa ambao naona hapa. Lakini pia wanakuja watoto pia wanakuwa na shida kubwa za kutoka damu puani, ambao pia chanzo ni allergy, muda mwingi ni allergy, kwa sababu watoto wakipata allergy ambayo inaleta mwasho kwenye mfumo wa hewa, mfumo wa pua sorry, wana kaida ya kujiwasha, kuingiza vidonda, tunasema nasal picking. Kwa hiyo mara nyingi wanakwaruza kuta za mfumo wa pua, matokeo yake wana bleed. Lakini pia shida zingine ambazo unapata kwa watoto wengi ni kuweka vitu kwenye matundu ya hususan ya pua na masikio, foreign bodies. Tunapata sana sababu watoto kama unavyojua mara nyingi ni wana ile tabia ya kupenda kujaribisha vitu. Sasa moja wapo vitu ambavyo kujaribisha ni kuweka vitu kwenye matundu ya pua au masikio. Kwa hiyo ni wagonjwa pia ambao tunaona, lakini wakija hapa ni huduma ambayo tunazitoa. Pia wakubwa tunapata wagonjwa wengi sana ambao wana shida kubwa ya koo, haswa haswa koo kwa maana ya issue za allergy, sawa, reflux disease ambao ni kwa ujumla wake ni wale wagonjwa ambao wanakuwa na vidonda vya tumbo wanapata ile asidi nyingi zinaitwa reflux. Kwa mara nyingi inaleta mabadiliko kwenye koo la nyuma. Kwa wengi wanakuja na hiyo hali ya muwasho, maumivu kwenye koo, sawa. Lakini pia tonsils au mafindofindo ni wengi wetu ambao tunapata pia, ambazo hizi tezi ambazo kwenye mfumo wa koo, sawa, zikipata maambukizi waga zinaletaga shida, zinaletaga homa mara kwa mara pamoja na maumivu wakati wa kula. Lakini pia tunapata wagonjwa ambao wana uvimbe kwenye mfumo wa shingo kwa maana ya tezi shingo ambao ni goita, lakini na uvimbe mwingine kwenye shingo, saratani za tezi za shingo lymphomas, sawa, pamoja na mivimbe mingine yote tunafanya. Wanakuja hapo wagonjwa tunaona ambao yenye tiba yake kubwa baada ya kuwafanyia vipimo waga tiba yake waga ni operation. Tunafanya operation hapa zote. Lakini pia shida ya masikio napata sana wagonjwa wengi sana kwa sababu ni kliniki haipo kila siku. Wagonjwa wengi ambao napata ni pamoja wa wenye maambukizi kwenye sikio ambao wanakuja wagonjwa wengi wanakuwa na kutoka usaha ya masikio, lakini ukiwafanyia vipimo na uchunguzi unakuta ngoma za sikio zimetoboka pamoja na maambukizi ya muda mrefu ambao wanakuwa na drain. Sawa, ambao inaleta shida kwenye hali za usikivu pamoja na shida zingine. Kwa hiyo ni wagonjwa ambao tunapata sana pia hapa. Mara nyingi kwa mfano nimesema moja ya wagonjwa ambao tunapata wengi wakubwa hapa ni wenye hizo findo findo za mfumo wa koo ambao ni tonsils. Sasa ambao hizi ni tezi za kwenye mfumo wa koo ambao kazi yake kubwa ni sehemu ya immunity ya mfumo wa njia ya hewa pamoja na koo. Lakini zikipata maambukizi, sawa, zinaletaga homa, maumivu wakati wa kula, wakati wa kumeza, sawa. Lakini pia kwa watoto zinaletaga uvimbe wa tezi za huko nje, sawa, zote ni wagonjwa ambao tunapata hapa. Kwa hiyo wakija hapa tunawafanyia vipimo, sawa, lakini wengi wao wanakuwa na usugu wa hili tatizo. Kwa tiba yao waga inakuwa ni kuzitoa, sawa, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaonekana ni kawaida lakini una madhara sana, sawa. Kwa mara nyingi tunawashauri, sawa, tiba moja kwa moja waga ni kutoa, sababu akishakuwa anapata maambukizi ya mara kwa mara ya hizo tonsils, sawa, uaga moja madhara yake pamoja na mfumo wa koo, mfumo wa moyo, sawa, mfumo wa figo, sawa, lakini pamoja na shida zingine za kimwili, sawa. Kwa hiyo tunashauri tufanye hizo operation. Kwa upande wa hizi tezi shingo, mara nyingi nazo zinaleta shida kwenye mfumo wa hewa, kwa sababu ikishakuwa kubwa sana inakandamiza mfumo wa hewa kiasi kwamba inaathiri pia upumuaji pamoja na kumeza, sawa. Lakini pia zinaweza zikawa na sumu kiasi kwamba zinaleta shida pia kwenye mfumo wa moyo, anakuwa inapelekea kuwa na pressure. Kwa wagonjwa kama wakija kituoni, wakiwa hapo kituoni, tunachofanya ni kuwapima, sawa.
Kama tunakuta haina sumu na tukamwomba kwenye dawa zile za kupunguza sumu kwa muda zaidi ya mwezi, baada kama kwa muda ambao si chini ya mwezi mmoja, leo anakuwa wao kwenye position nzuri ya kufanya operation. Kwa mwisho kabisa niseme tunakaribisha, tunaomba watu wote wenye shida ya mfumo wa koo, masikio, pua, tunaomba waje hospitali ya Charles Kulwa kwa sababu tunajipambanua, tunatoa huduma kwa ufanisi zaidi, na nafikiri wagonjwa wetu ni mashahidi wa hilo. Kwa hiyo naomba wasichelewe, kwa sababu tumepata shida, wagonjwa wengi wanakuja wanakuwa wanachelewa kwa ikishafika hatua za mbele. Sawa, ambao ikishafika hatua za mbele, moja ana chance kubwa kupata madhara, lakini pia hata kutibu inakuwa hata ni gharama zaidi. Ugonjwa ukishakuwa muda mrefu unakuwa ni gharama, kwa sababu unaweza kuhusisha na mifumo mingine pia. Kwa hiyo mwisho tunahusia ndugu na wote ambao wenye uhitaji wafike hapa. Ratiba waga inatolewa, nafikiri waga kila baada ya wiki mbili tunakuwa na kliniki hapa. Asanteni sana.